Ni siku nyingine, siku nzuri kabisa ya Jumapili ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza 2023. Ni kukaribisha sana kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani ambazo zimeweza kuandikwa kwenye magazeti ya hii siku ya leo. Kubwa zaidi hii siku ya leo, dirisha dogo la usajili rasmi kabisa linakwenda kufungwa, lakini wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hapo siku ya jana tumeweza kushuhudia wakimtangaza mchezaji wake wa pili kwenye dirisha dogo la usajili, mchezaji ambaye wao wanakwambia ni mkata umeme matata sana. Lakini Yanga nao wanasema hii siku ya leo wanakwenda kumaliza usajili kibabe kweli kweli, kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, watamsajili nani Yanga? Basi endelea kusalia nasi. Basi moja kwa moja hii siku leo nimepitiwa na magazeti mengi ya michezo pamoja na burudani, likiwemo gazeti la Mwanasport, bila kusahau gazeti wa Machinga, lakini kubwa zaidi ni gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe lina habari kubwa kabisa juu jinsi ya Manchester United walivyoweza kuwafunga Manchester City hapo siku ya jana kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Nikukaribisha sana kwa moyo mkunjufu kweli kweli kuweza kuangazia kile ambacho kimeweza kuandika kwenye magazeti. Basi kama bado huja subscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili moja kwa moja uendelee kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku. Bila kupoteza wakati, tunalikamata gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe limeanza kwa kusema ya kwamba Simba ya nasa striker mpya ni fundi wa kutupia, aungana na akina Saido Ntibazonkiza kambini. Lakini kumalizana na wa Russia wapangua ratiba dhidi ya Tanzania Bara kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Tunakumbuka ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kukutana na CSKA Moscow ya nchini Urusi. Basi hiyo ratiba imesababisha Simba mechi yake nyingine kusogezwa mbele mpaka tarehe 18 dhidi ya Mbeya City. Lakini Musonda anasema subirini muone, ahidi mambo matamu kwelikweli, Yakuba aaga rasmi kabisa. Lakini Manchester United yajipigia Manchester City kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Lakini Kazadi andika rekodi mpya Singida Big Stars. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti wa Machinga nasema Yanga kujiuliza tena kwa Ihefu jijini Dar. Lakini Polisi Tanzania yaichapa Namungo FC goli 2-0 pale Ruangwa. Hawa ni Polisi Tanzania wameweza kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Namungo mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Mke wa Manara atimkia Konde Gang. Hili ni gazeti la Wamachinga Sports. Gazeti Habari Leo lenyewe linaanza kwa kusema kocha Mlandege aeleza siri ya ushindi Mapinduzi Cup. Lakini Geita Gold yazidi kung'ara ligi kuu Tanzania Bara. Lakini pia kuna habari nyingine kubwa zaidi ambayo inasema Manchester United wailaza na viatu Manchester City. Hawa ni Manchester United ambao wameweza kupata ushindi kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara dhidi ya Man City. Tunaweza tukasema ya kwamba Manchester United hapa hivi sasa hawashikiki. Lakini pia jana tumeshuhudia Liverpool wakichapwa kwa jumla ya goli 3-0 dhidi ya Brighton kwenye mchezo wa ligi kuu nchini Uingereza. Na kwa kufikia hapo basi tunakuwa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari hizi za michezo pamoja na burudani kutokea kwenye magazeti ya hii siku leo, ikiwa ni siku nzuri ya Jumapili ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza. Nikusihi endelea kusalia nasi kwa habari nyingine mbalimbali za michezo pamoja na burudani hapa hapa ndani ya Swahili Sports. Asante sana na ukawe na siku njema.